Jamani, huyu kaka mpaka nimemwonea huruma. Huyu kaka ana demu wake ambaye anamhudumia kila kitu, anamhudumia kuanzia kula, kuvaa, mafuta, anahudumia mpaka na wazazi wake, anasomesha mdogo wake, anasomesha mtoto wa dadake. Yani nikwambie, yani majukumu aliyokutana nayo huyu dada amejivika yeye yote, anayafanya yeye yote. Kwa hiyo yani kila kitu anafanya yeye. Sasa huyu dada ana rafiki yake, rafiki yake mwenyewe wa kiume, BFF wenyewe. Muda wote walivyokuwa pamoja, kwa maelezo ya demu wake alikuwa anamwambia kwamba huyo rafiki yake ni tia maji tia maji, gesi haina soda. Kwa hiyo yani akawa yani hana wasiwasi kwa sababu akikutana nao, yani mfano akiwakuta wote wawili, yani shoga yangu sijui niambie nini, kidole juu hivi, akawa anajua kweli mshikaji kweli tia maji tia maji. Akawa anamkuta hapo, huwezi amini, eti anasema mpaka akawaga anampaga tipu, anampa hela, akifika hapo akimpa demu wake hela, akitaka kuondoka anampa na mshikaji wake, shika na wewe nenda kafanye hivi, shika na wewe nenda kafanye hivi. Kuna kipindi huyo kaka huyu sasa huyo sasa kuna kipindi huyo rafiki mtu akawa amefukuzwa kwake, kwa maelezo ya demu wake anamwambia kwamba huyo kaka akawa amefukuzwa kwake, kukawa kuna shida, kwa hiyo akamwomba aje akae na huyu dada. Huyu dada akakubali, na kweli si mtu na shoga yake, mara anamkuta amevaa vinguo vya ajabu ajabu, anamuona anatingisha matako, anamuona hivi, akajua ni kweli kwamba yani hivyo tia maji tia maji, hansini hansini. He, my friend, anakwambia pesa ambazo kashatumia, pesa ambazo kashampa huyo kaka, yani anakwambia yani huwezi amini. Sasa siku hiyo akawa ameenda kwa demu wake. Alipokuwa ameenda kwa demu wake, huyo akawa amesahau like ameondoka amesahau laptop yake. Kwa hiyo akawa alikuwa kashafika mbali actually. Sasa akaamua ngoja nifanye nini, ngoja nirudi niende nikafate. My friend, anafika anawakuta mtu na shoga yake wanakulana sebleni. Yani ndo kumkalisha yule dada kumuuliza ni hao ni lini, yani hii tabia imeanza, what happened, how kama umeniacha na muhudumia huyu kaka, ni nini kilikuwa kinaendelea kati yenu, like hebu niambie. Akamtishia akamwambia nitakunyang'anya kila kitu, niambie, ukiniambia ukweli I promise nitakuachia baadhi ya vitu, nitakuachia vitu actually. Ndio huyo dada kuanza kufunguka, jamani, kumbe huyu kaka ni bwanake na huyu dada. Huyu dada ndo kamtoa kijijini, yani alikuwa ni bwanake wa kwanza tangu kijijini. I think alivyomkumbuka akampigia simu kumtafuta, njoo mjini. Kaka akamwambia siwezi kuja mjini kwa sababu sina pa kukaa, sina chochote. Dada akamwambia don't worry, njoo mimi nitasimamia show. Ndio kaka kutoka kijijini kuja, huyu dada ndo amekuwa anasimamia show, anamtafutia kazi huyu kaka mara anaacha anamfanyia hivi hivyo. Kwa hiyo ni baada ya kuona akamwambia kabisa kwamba sasa hivi unajua mjini maisha lazima nipate, like lazima niwe na bwana ili ni maisha tu.